Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Watu wengi sana wanalaumu wanawake kwa kuwa oh, mimi nikioa mke wangu hataki niwe mke wa pili, mke wangu hataki, mke wangu shida, mke. Lakini tuangalie makosa iko wapi? Tuangalie makosa iko wapi? Kwa nini ukitaka kuwa mke wa pili au mke wa tatu sio wetu mpaka uzenge sababu, mpaka kuwe kuna ugomvi, kuwe kuna vita, na umwambie oh, nitakuonesha basi, nakuletea kiboko yako. Majority wengi wameoa wake wa pili na mke wa tatu, utapata ni wakati wakiwa na ugomvi na first wife, na mke wake wa kwanza. Hapo ndo sasa wewe tayari ushasema ni kiboko, ushasema nakuletea kiboko yako, au nakuletea chuma, au na mimi nitakuonesha. Hapo lazima, hakuna mtu apenda kiboko chake, hata punda apendi kiboko chake. Leo kama kwa na uwezo kukificha angekificha. Mbona Rasulullah hakufanya hivyo? Alikuwa na Aisha radhiallahu anha, mama wetu. Alipomwoa Hafsa hakuwa na vita, alimuoa. Alipomwoa Zainab hakuwa na vita, Ummul Muminina alioa. Alipomwoa Umu Salama hakuwa na ugomvi na yoyote, alioa. Sasa hata walipompokea walimpokea, lakini lo, mimi na wewe sasa tunajifanya sunna, lakini sasa hiyo sunna mwanzo wake tunapokosea mwanzo wake, majority tunaoa mke wa pili kwa sababu first wife mko na ugomvi, mko na vita, kuna uhasama fulani kumetokea, hakukusikiliza, amekuudhi, basi sasa unasahau kwamba hii kitu ni permanent, unachokufanya ni kitu cha maisha, kitu cha kuendelea. Sasa wewe watarajia au ugomvi wenu ushaisha ndio huyu mwache, huyu bado uko naye, na watarajia huyu atampenda vipi wakati mwanzo wake ushamwekea chuki, na la kuomba ruhusa sijalisikia mimi, hakuna la, sijui alioa kwa sababu hakuomba ruhusa, hiyo ya ruhusa hakuna hiyo. Lakini usioe wakati wa vita, oa tu wakati mko na amani zenu na furaha zenu, basi oa. Kama talaka, hakuna talaka ya furaha. Talaka sipende kutoa talaka, talaka si mzuri, haifai. Ni sharia iko, ni halali ambayo Mwenyezi Mungu haipendi, kwa sababu kule wenye kutoa talaka baadaye nyuma yake hufuata ugomvi, balaa, shida, watoto. Dawa ni hiyo, oa, lakini usioe wakati wa vita. Oa sio wakati mmekosana, mmevutana, mmekosana, ndipo hapo oh, mimi nitakuonesha, nenda kuoa mke wa pili na mke wa tatu. Mimi sina, naelezea tu wale wajuao.